Mpaka ananipa mimi wasiwasi. Kumbe pale yuko chini, yani anaulizia kuchukuliwa maelezo, anaongea na ugeni yule. Si unajua zile.
Mm.
Na watu pale abiria, watu wengine wengine walimuona sana kwamba bana ujanja wa watu mlikuwa wanatafuta, alikuja yule mmoja wapo yule niga mweusi alikuwa anaongea na yule mkatisha tiketi wa pale. Wameongea sana pale, afu maliza yule jaki ndo kapandisha juu kwa yule atakuwa labda anajua, umeona bwana. Kwa yule wamemuingiza dogo yule kwenye matatizo. Umeona kwamba yeye anajua bwana, wewe unajua, hebu tuambie watu wako wapi. Kwa sababu niambia umeongea nao sana wewe hapa. Mpaka umefunga dirisha mkatoka hadi nje mkapanda ngazi juu. Watu wamekuoneni hapa. Sio umenisoma? Na hata tukienda kwenye kamera ya hapa Park Station lazima tutakuona na kweli mzee amekuja. Ikabidi dogo sasa hawaeleze ukweli. Kwa sababu alivyoanza kuambia habari za kamera sijui na nini, dogo akaona tena mambo yasiwe makubwa.
Mm.
Bwana wamekuja hapa tena, kaja yule niga na mimi bwana nimemwelekeza tu bwana, hapa gari imeondoka. Kwa akaniambia nimbadilishe tiketi, mimi imeshindikana kumbadilishia tiketi. Nikamwambia sasa sijui kama ataendelea na safari au vipi, lakini mimi nimemwambia gari ishaondoka. Sijui umenielewa vizuri, gari ishaondoka. Nipe namba ya dereva. Sijui umenisoma vizuri. Pale sasa kumbe mimi nikipiga simu kwa yeye bado yuko na mahojiano na wazee, si unajua zile. End of the day ikabidi sasa pale atoe namba ya dereva. Akapigiwa simu dereva. Chuma inaenda. Chuma inaenda. Mimi hapo tena akili haitulii mpaka nimeinuka. Pande katikati naona labda network au vipi? Naona kama vile network, kumbe network zimekaa sawa, watu hazina matatizo. Lakini mimi nipo ndani ya gari naona kama network yangu mimi tu naona kama haisomi.
Network yako wewe tu ilikuwa.
Nimesimama hadi katikati kwenye passage ile ya line ile. Nimesimama na ngana kupiga ile. Namuona dereva kule ile anapiga chuma, anapiga chuma, akachukua tambo lake anapokea. Sasa akabadilisha lugha kutoka kwenye Kiingereza akawa anaongea Kizulu.
Mm.
Alafu sasa mimi Kizulu ninakichukia sana, kuna maneno mengine yani sitaka, yani si kitu ambacho nakichukia huaga si focus nacho kutaka kukijua.
Ukijua
Kwa kuna baadhi ya maneno mengine mimi nikawa siyajui. Nikamwambia, nikamshtua Kendi.
Candice.
Nikamwambia Kendi, wewe Kizulu si unajua jua? Nikamwambia yeye najua jua kidogo. Hebu msikilize, sogea pale mbele kamsikilize yule. Si unaelewa vizuri? Kamsikilize yule vizuri kwa sababu mwanzo ameanza, kwa sababu namba singeni, kaanza kuongea vizuri. Hey, how are you my friend? Hey, who speaking? Watu unaongea na nani? Kwa hiyo nahisi yule alivyojitambulisha kwamba sisi fulani nini, ndio akachange maongezi pa, kabadilisha lugha.
Mm.
Kendi, hebu nenda kamsikilize kwanza yule pale. Kamsikilize anaongea nini? Au ikiwezekana fungua upande wa wewe kwenye simu yako, upande wa rekodi yule kwenye simu yako. Kasogee kama pale mbele, kaa pembeni pale, msikilize anachoongea huku uwe unamsikia. Afu njoo naye yale maongezi tutatafsiri, tutajua ambayo atakao kushinda, tutajua anaongea nini. Kweli akamwambia hawezi kunishinda mimi, mengine najua jua mimi Kizulu najua jua. Basi Kendi ikabidi atoke pale.
Mm.
Dereva yeye yuko kwa chini, unajua ile migari mikubwa.
Mm.
Yeye dereva kwa chini afu abiria wanaanzia kwa juu kidogo. Abiria kama kwa juu koza akawa anamwangalia hivi. Dereva yeye yuko busy hapa, sema simu kaeka hapa, huko anaongea, huko naye anaendesha zake chuma, si unajua zile. Anamwambia ndio wamekuja, wamepanda. Yaani kamuelezea kwamba bana ndio wamo kwenye gari, si unajua zile. Wamo kwenye gari wote wanne wamo.
Mm.
Akakata simu. Kukata simu, anaiweka simu ile tu. Akaitekenya chuma kaiweka, akatafuta sehemu mzee kama watu wanataka kuchimba dawa, akawa kaiweka pembeni. Oh jamani, kuchimba dawa. Akainua watu wanambia jamani, nataka kukojoa kuchimba dawa. Wakati kuchimba dawa huaga tunaingiaga sheli, kwenye sheli yoyote, afu watu tunaingia kwenye vyoo vya sheli.
Mm.
Lakini yeye anashangaa pale kaiweka tu kwenye poli, afu anaambia watu kuchimba dawa.
Mm.
Watu kusema wewe sisi hatuchimbi dawa hivyo, hamna mwenye mkojo. Twende mpaka sheli afu ndio leo utatuwekea gari tukachimbe dawa. Kumbe kapaki pale kwanza, afu akawa kainuka, kashuka, yeye kajifanya kaenda nyuma kukojoa, amemaliza, akaingia ndani ya ile gari, akaja hadi kule mwisho. Alipokuja kule mwisho, huko anakuja huku anatuangalia. Kumbe pale na sijui kaambia bwana tusimamishe au tusubiri au sijui vipi, sijui nimesoma vizuri. Mimi sasa nikawa na wasiwasi, mavi hapo yanaanza kuwa debe, mavi yanaanza kujaa debe, mapepe.
Mm.
Si unajua zile. Nikawa akili hainipi. Oa kuchimba huku kuchimba dawa vipi kwani mwanetu, what's wrong guys, eh? We are late yani.
So what the time we gonna reach Port Alfred? Tutaondoka saa ngapi jamani? Hey client, what's wrong this guy, you don't want to even to move, eh? Abiria vipi? Abiria wengine wakawa wako sahihi nao wanaanza kumkoromea koromea, sio mimi peke yangu.
Mm.
Eh, bwana wewe tuondoke tuondoke. Kumbe yeye ana jambo lake anataka likamilike.
Mm.
Sio nisome vizuri?
Mm.
Ana jambo lake anataka likamilike. Kumbe kaambiwa bwana hapo hapo wewe ulipo wewe subiri. Ugeni huko unakuja. Ah, mimi sina hili wala lile. Mimi nikamwambia mwanangu Uche, sikiliza. Huyu bwana huyu, umeona alikuwa simu alikuwa anaongea naye. Ngoja Ken, hebu iplay hiyo voice kwanza tuisikie jinsi alivyomrekodi tumsikilize. Tukawa akawa kai play sasa tunasikiliza. Wamwani kwa Kizulu anaongea na Kizulu, alibadilisha lugha. Wapo kwamba kama ni anamuelekeza wapo bwana kwenye gari wapo basi poa wewe paki gari sehemu paki hapo sehemu afu niambie upo maeneo gani sisi tunakuja. Sasa ile sisi tunakuja basi simu ikakatwa. Nikamwambia mwanangu tujichenge. Hapa hapa tujichenge. Beba kibegi chako, beba kibegi chako. Alafu tuna vibegi vidogo vidogo tu vya travel short distance tu, sio long distance, sio mibegi ile miguo miguo nini.
Mm. Naeleweka hiyo, twende kazi eh.
Tumevaa vyetu vibegi vyetu vidogo. Anaanza, wewe kwani vipi unashuka nini? Tunaondoka sasa hivi kuna kitu tunataka. Nikamwambia my friend, my brother, we don't have time to waste. Kwamba sina muda wa kupoteza.
Akupotea.
Sisi tuna kazi zetu na tuko busy na shughuli zetu. Nikaona anatuwekea kama hataki kufungua ule mlango.
Mm.
Unajua zile anatuwekea kama kipingamizi tushuke mwe.
Mm. Mm.
Sijui unanielewa vizuri. Nikaona huyu anataka lake litimie huyu. Mwanangu Uche malizana naye yule. Nikamshtua mwanangu Uche nikamwambia malizana naye. You want to arrest us. So umenielewa? Anataka atumalize huyu. That guy is pimp. You want to arrest us. Kwamba huyu ni pimpi anataka kutumaliza huyu. Basi yes ndio yupo kwa hapa chini afu milango ile pale kailoki na loki yake kwa hapo kwa dereva kafunga ile mlango, mlango haufunguki.
Mm. Mm.
Kila tufunga mlango haufunguki. Basi pale pale mwanangu Uche alimwendea miguu yote kashikilia yale mabomba, akamwendea ile miguu miwili.
Kwenye kichwa ile.
Kashikilia yale mabomba juu ya kushika juu hapa, ile bomba la kushika juu.
Mm. Mm.
Afu kama oya kampita kavunja paka kile kioo chake, kichwa chake kile kikaenda paki paka kwenye kioo kule.
Kamkita nayo kikubwa kile.
Sasa sikaona nataka kutupeleka jela huyu. Si unajua zile. Hataki kufungua mlango kasha pandisha loki, si unajua zile. Fungua hataki, si unajua zile.
Mm. Mm.
Na kule ile hakuna konda. Level city tu chuma inaamsha. Si unajua zile.
Mm.
Hamna konda. Sasa sisi tumeenda hadi pale mlangoni, fungua fungua na wewe. Fungua fungua na wewe. Hataki. Umeona bwana? Kaambia mwanangu Uche huyu anataka kutupeleka jela huyu. I told you you want to arrest us. Uche kamlokie mwanangu miguu ile miwili ile.
Mm. Mm.
Ki mwanangu kavunja paka kioo. Si unajua zile. Ki watu abiria kwani vipi abiria sasa ile mwanangu wengine sisi ndio ile nao ile huyu yuko sahihi bwana hapa yeye mshuku wewe. Bwana nataka tusishuke. Kwa nini mtaka mshuke hivi? Nikamwambia bwana ulikuja na sisi. Kuna mtu alikuja, kuna mtu kamlipia mtu nauli huyu, eh? Kila mmoja huyu mkaja kimpango wake. Kwa hiyo usimpangie mtu safari. Kuna mtu kaibiwa huyu, au kuna mtu kachukua mali ya mtu. Huwezi kutupangia. Nikavunja sasa kile kioo. Sijafungua tena ile loki pale. Dereva pale si unajua anaugulia na kapasua kichwa, kapiga kichwa kwenye kioo ile. Anaugulia. Mimi nikaona tena hapa sasa ishakuwa noma sasa. Na muda unazidi kwenda, utashangaa ile ugeni unakuja huko.
Unakuja.
Nikavunja kile kioo chenyewe pale mbele pale.
Mhm.
Mpaka si unajua zile.
Mm.
Bwa! Kioo kile pale. Ile bwa, si unajua zile. Nikatoa loki huko nikashika kitasa. Baby let's go. Kaanza kushuka Kendi, Kendi kampa mkono mzungu, kampokea naye chini pale. Let's go this way. Hapo kwenye kijipoli sasa pale, si chuma imepaki polini, tukaingia kwenye kijipoli tu.
Mm.
Oa yule, yani yule boya yule atakutupeleka jela kweli. Kumbe ugeni unakuja, afu kumbe kaambiwa aweke pembeni, afu sisi tunakuja njia hiyo hiyo tunakuja.
Mhm.
Oa tukaingia kwenye kijipoli. Sasa tumeingia kwenye kijipoli, abiria nao abiria wengine wakawa wanaanza kuwapigia wale wazee. Na wazee wakawa wanaambia sisi wenyewe tuko njiani, tunakuja. Huyu hao si ndio walikuwa wanatafutwa pale. Mnakumbuka ndio hawa. Abiria wengine ndio wanawake.
Sasa bia nyingine ulikuwepo?
Wale wakati wanavyotusearch sasa mle.
Watu maana kudauti hivyo, ni usiongee kitu ambacho wewe haupo.
Ndio sikiliza sasa. Abiria wengine sasa wale baada ya kuwapigia simu wale wazee sasa ndio na gari sasa ndio za wazee zinakuja sasa. Ilikuja sisi tukawa tumeingia zetu kwenye kijipoli.
Chua, tumeingia zetu mdogo mdogo, tunatafuta hata kijiji cha kwanza cha pili tuweze kupata kwanza hifadhi, sababu hapa ishakuwa cheche. Nishaona huyu anataka atimize lengo lake, ili ana lolote kwamba gari sio kuvunjika, sio kuharibika, sio nini, alitaka tu sisi atumalize.
Mm.
Oya, sisi tunamaliza ile poli tu, tunasogea, kuna kijiji cha kwanza kwanza tunakutana wakulima na nini. Ah, vipi? Kaambia mfano tunaenda hapo tumekuja kumtafuta bibi yetu na nini. Kile kijiji hatukijui, ni polini. Kwa hiyo kila mwanakijiji tunayekutana naye tunampa tu sound na nini, tunaingia mbele. Tumeingia zetu ta ta ta, tukafika kijiji cha kwanza. Ucha akasema, oya, hichi kijiji hapo unajua ni karibu sana na rodi. Hapa tusiweke kambi hapa. Mnasoma vizuri. Hapa si tusonge mbele, tuende tu mbele. Si umesoma vizuri? Usiku hiyo tusonge tu mbele, tusonge tu mbele. Hichi ni karibu, hichi ni kijiji cha kwanza karibu tu. Kwa hata kama ugeni ukija hapa itakuwa ni rahisi sana sisi wenyewe watu kutujua. Kwa sababu si watu watakuwa washaona hapa kuna wageni wengine, basi ndo wale wale, itakuwa ni rahisi watu kutujua. Hii kwa sababu usiku sisi twende tutafute sehemu kwenye kijiji chake vizuri tulale, tusiende kwenye kijiji cha watu. Hawa sio tuone, tutafute kwa kijiji kingine twende poli kwa poli, tutakapofika sehemu kwenye poli ndo tudikite mpaka kuna kucha. Tusiende tena kwenye tusitokeze tena kwenye kijiji kingine. Baby, you see there is a problem. So let's move forward until by forest and then you're gonna find some place to sleep. Kwamba naambia bana twendeni sehemu kwamba tukifika kwenye kijiji kidogo kingine kipoli tujipigilie kidogo afu tutalala hapo.
Mm.
Asubuhi ndo tutajua tutafanya vipi. Poa, tukawa tumekwenda mdogo mdogo ile tumetafuta kijisehemu sasa. Ule mti ukawa kwa chini kuna mijani mijani, yani amekaa fresh tu, afu poli chwa chwa ndege tunajua zile. Tumewasha simu zetu sometimes tochi. Nikamwambia hapa simu inabidi hizi tochi hizi zitakuja kutuchalazia. Yaani hapa tunawasha tochi unaposikia labda ile ndio unawasha tochi, na ile kachakacha ukisikia labda kachakacha ya mtu watu kutembea nini ile hauwashi tochi, tunabunda tu. Si umenisoma vizuri pale sasa nikawa nimekatakata matawi ya mti yale. Nimeyaweka weka vizuri kama kakibanda fulani, yani nimeyarundika rundika sehemu kiasi kwamba hata mtu akikaa huwezi kumuona. Wewe ukisimama kwa mbali tu utaona labda ule ni mti tu. Si unanielewa vizuri? Nikawa nimejenga kama kakibanda hivi. Nimerundika rundika mijani mijani, kata kata matawi yale, nimerundika rundika, yani nimetengeneza mchondoro. Achana na mtorijo, mchondoro.
Mm.
Nikawa nimetengeneza mchondoro. Masipa wanaelewa michondoro ile. Nikawa nimetengeneza sasa kiji mchondoro. Nimeingia sasa kwenye kiji mchondoro, tumejipigilia mwe ndani ya kile kiji mchondoro sasa. Usiku hiyo, mimi mwanangu Uche na wachumba zangu wawili. Wachumba sana nikawa nimewakumbatia hivi mwanangu Uche. Sasa Uche akawa kakaa pale kwenye kiji mlango, ni pale ambapo ndo pa kuingilia. Kakaa namna hii.
Mm. Mm.
Huku ile limekaa huku linachezesha ni.
Mm.
Yaani rada kama Urusi, rada Urusi, tunajua zile rada zote zinasoma ni ziko hivi.
Mm.
Akawa anasikia kama watu kwa mbali wanaongea, afu mara akawa anaona na mataa mataa kwa mbali. Akanistua, "Tyreese, Tyreese, I hear like somebody looks us, but I don't know, like someone follows us. Come check. Njoo uangalie kwamba nahisi kama kuna watu huko." Yaani unaona, unajua kiza kikiupo kiza, watu wakiwepo kwa kule taa ikiwashwa sehemu, unaona kabisa kwamba kule kule kuna kama tochi, kama kuna watu wanakuja, mwanga ule unahisi.
Mwanga.
Kweli nilivyotoka nje sasa pale nikawa nimeangalia kwa mbali kule naona yani mwanga, yani ni kiza tu porini, lakini mwanga mmoja tu unaonekana, hata iwe kisimu cha tochi kimoja, kimwanga kile kinaonekana.
Mm.
Afu kile kimwanga unakiona kabisa kinatembea.
Mm.
Baadaye tena nikaona vimwanga vingine, yani kama ni watu, yani kila mmoja na mwanga wake, yani vimwanga vinaongozana ongozana, nikaona kabisa wale ni watu wanatembea wanatocha. Wale ni watu wanatafuta mtu, afu ile wale ni watu wanatembea kabisa. Nikawa naona tena sio kitochi kimoja, ikawa vitochi kama vinne hivi, vimwanga vinne naona.
Mm.
Ina maana kila mmoja kawasha simu yake au tochi yake, tena ndio naenda wanatafuta. Nikamwambia wewe, those one, if is not cops there is a community. Yani wale kama sio wazee ni community, yani ni wanakijiji na washapewa kodi zetu, ndo wanatutafuta. Afu wanakijiji wale wakututafuta mpaka usiku kama huu, sio wanakijiji wazuri, ni wale mashababi ambao kijiji Tegemea.
Wanajulikana
Sijui umenisoma vizuri? Yaani wale kama ni wanakijiji, wale ni wanakijiji ambao wana